Bali atakuwa na uzima wa milele.
Anayemwamini nani?
Anayeamini hilo neno.
Ambaye neno ni nani?
Kristo.
Neno ni Kristo. Aha. Kwa hiyo neno ni Kristo. Chukua maiki. Chukua maiki. Neno likafanyika nini?
Mwili.
Wewe una mwili una?
Nao.
Kwa hiyo wewe ni neno la nani?
La Mungu.
Na Yesu ni neno la nani?
Mimi sio neno la Mungu.
Wewe sio neno la Mungu. Ampe kidogo huyo. Yakobo 1:17. Sikiza andiko. Kitabu cha Yakobo 1:17 anasema Yesu ndiye neno la Mungu.
Yakobo Yakobo 1:17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili.
1:17. Kila kutoa kuliko kwema. Ndio.
1:17 inasema acha aone yakaona nabandika 17.
Soma haraka.
Hii hapa, angalia Wycliffe.
Haya, soma.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika
Ndio. Ehe. Ndio. Kwa Mungu hakuna kubadilika.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Maliza.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno.
Ehe.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Tunapozaliwa kwa neno la kweli tunakuwa kina nani?
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Pe maiki.
Anayo.
Kwa mujibu wa andiko la Biblia, tumezaliwa sisi kwa neno la. Tumia maiki. Ama imezima? Haijazima. Wycliffe. Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu ametuzaa sisi. Sisi maana yake nini?
Sisi wanadamu.
Tumezaliwa kwa
Neno la Mungu.
Tumia maiki. Wycliffe. Wycliffe. Nakuuliza hivi, ulimlazimisha baba yako uzaliwe?
Hapana.
Ametaka nani? Nani ametaka wewe uzaliwe?
Ni Mungu mwenyewe.
Kama Mungu angekataa ungezaliwa?
Hapana.
Wewe Mungu ametumia neno, wewe ukapatikana.
Kapatikana
Na Yesu naye pia amepatikana kwa neno.
kwa neno.
Kwa hiyo mimi na wewe na Yesu tumezaliwa kwa haya. Excuse. Hebu msikize, huyo alikuwa mchungaji huyu. Alikuwa akiunguruma sana kule akisema masuala ya hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu ni